Amesoma theolojia kwenye vyuo vikubwa vya Biblia, akatoka kwa ametoka na maelimu mengine, akiyaleta hayo kama yamfunui Kristo, mnaweza mkapata ujuzi, ila sio ujuzi wa kweli. Ni kwa kwenye makundi fulani ya mtu mmoja ajiita mtume na nabii nani yule Dar es Salaam, yeye ndo alikuwa katibu sijui wameunda chama hivi manabii wa Dar es Salaam, akawa kwenye kundi lake nimeingia asubuhi jioni, mafundisho yanahusu sijui nyota. Sasa hivi vitu anatoa wapi huyu? Yaani katatafutizwa kaandiko. Mnaona hawa wameona nyota ya Yesu. Kwa hiyo kila mtu nyota yake ipo, lakini wachawi wameiba. Mambo mengi mnaibiwa, mmeibiwa nyota zenu, kila kitu unasikia. Sasa huyu ametoa wapi elimu? Nikabidi niuze habari zake kwanza, nikamwambia huyu aliwahi kuwa mwenyekiti wa wachawi si Afrika Mashariki. Akasema basi ameunganisha, ameconnect nyaya za kule na za, amefikiri vyote tu vinaenda. Kwa sababu washirika ambao muda wote wanawaelekeza wameibiwa nyota zao. Ili kiwe nini? Kama kuna maarifa yoyote yoyote ayamfunui Kristo, yanaweza akakupa ujuzi, lakini sio ujuzi wa kweli. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Ujuzi wa viwango vya juu. Ndio maana nikatumia neno epignosis. Ujuzi wa kiwango cha juu. Na kweli kwenye somo langu Kiingereza nimeandika wewe nione nimeandikaje hapa Kiingereza. Nimeandika the epignosis of truth is only found in revealing Christ. Epignosis sio ujuzi wowote tu. Ni ujuzi ulio wa juu mno, ulio fasaha zaidi, wa kweli sana. Unapatikana tu watu wakianza kujisumbua na kumfunua Yesu. Tunamfunuaje Yesu? Kwa kujifunza kwa kina kuhusu Yesu Kristo. Amen. Badala ya kujifunza jinsi wachawi walivyoweza kukuibia nyota yako, kwamba ukitembea wamebeba mchanga wako, wameenda kukutamkia, wameweka kwenye, badala ya kuhangaika nayo, wewe jifunze kuhusu Yesu sana. Kuhusu kazi zake sana. Muda mnahangaika kujifunza kuhusu Yesu, kazi yake kamilifu ya msalabani, hapo mnakuwa mnaufikia ujuzi wa ile kweli. Jamani, tunaelewana eh? Wewe unayetembea na maarifa mengi kila siku, mwenzetu unaanza tu nyota zako zinaibiwa. Yaani zinaibiwa unanyang'anya, wanaiba tena unanyang'anya. Maana mimi nashangaa yule amewezaje kufanya hiyo ajenda kuu? Kwamba watu wake akiziombea wakati, maana kama ni kweli zinaiwaga, ilibidi akiomba mara moja hiyo ajenda ameifunga. Kama ni mambo endelevu, tunajua ni kuna wizi na utapeli. Maana yake wanaziombea zinarudisha. Wakitembea tembea kwa maofisini na mjini zinaibwa tena, inabidi kuwe na marudio tena baada ya mwezi mmoja, tayari kuna utapeli. Ukiona ajenda kuu ndo zinakuwa ni za kudumu, kwa sababu na zenyewe zina uthamani wa milele, zina eternal values. Kwa hiyo ujumbe wa kufa kufufuka na Yesu Kristo, kuzikwa na kufa, hauna msimu, utabaki kuwa milele. Walihubiriwa kina Petro, leo hii ni miaka imepita 2000 na kitu, bado na sisi tunaongea mambo hayo hayo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ni kiini. Chochote unachogusa unakuwa umekichagulia kanjia kadogo sana, ila na yenyewe kumbe kalikuwepo kukuelekeza kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Baada ya kuona kuhusu kiini kwamba Jesus is the center, Yesu ndo kiini, fanyeni bla bla zote ila kiini Yesu. Tukasema swala la pili ni kufahamu ujumbe wa Injili. Bwana apewe sifa. Ujumbe wa nini? Ujumbe wa Injili. Tukasema kuna vitu vingi vinaweza vikawa, yaani siku hizi unaweza ukaona kwenye mtandao tangazo la semina, ila hicho kinachotangazwa hapo hata sio kitu cha msingi. Unajua sasa hii sio ajenda kuu. Yaani kuanzia title yenyewe unagundua hapa sio ajenda kuu. Sasa ujumbe wa Injili ni upi? Kama kuna mtu alijiunga na walokole, hata kama aliambiwa njoo kwa Yesu hapo kuna kuponaga huko. Tushajifunza siku ya kwanza kwamba tunapaswa kuwaponya wagonjwa, si ndio eh? Lakini yenyewe sio. Kwa hiyo kama mtu aliendaka tu anajua huko uenda ametest kwa mganga huyu, au niende kwa Yesu na aina ya mganga mwingine. Hata kama alikuja akapona, alichokisikia hakikuwa Injili. Jana tukajua kwamba kumbe Injili ni habari za Yesu. Huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo habari inasemaje? Kwamba alikufa akazikwa. Angekufa hapo akabaki pale msalabani pale, kuna kitu kingekosekana. Wale wengine si waliwaacha, waliovunja miguu akawaacha. Ila mnajua Yesu hakumvunja miguu eh? Wale wengine walionekana bado wana misumari inawasumbua.
Wala hawajafa. Kwa hiyo amini walipoona wazima, ili si akaondolewa akaweza kukimbia, wakawavunja miguu. Ila Yesu anataka kumvunja, walikuwa na linyundo wanataka kumvunja, sema shakufa huyu. Wakamwacha. Kumbe wanatimiza unabii. Daudi aliona kwamba wala mifupa yake haikuvunjwa. Daudi alishaona hayo mambo. Tunaelewana jamani eh? Sawa. Sasa alikufa, akazikwa, akafufuka. Ili kwa hayo mambo matatu, kufa, kuzikwa, kufufuka, sisi tupate cha kwanza ukombozi. Kufa kwake alikuwa analipa fidia. Yesu alikuwa anafanyika ransom, fidia ya wengi. Kwa hiyo ilibidi afe, kufa, yaani gharama ya kulipa uzima ni wa kwake yeye, maisha ni ya kwake, anaamua kuyatoa, ni kulipa fidia. Fidia inatolewa ili kukomboa. Tulikuwa tunadai, unajua tulikuwa tunadaiwa eh? Tulikuwa tunadaiwa. Kuna baba yetu mmoja anaitwa Adamu, nitazungumza hapo mbele kidogo, alifanya fanya mambo yasiyofaa, akatuingiza kwenye madeni. Sasa hayo madeni yalibidi Yesu afe ili kutupeduti, akatukomboa. Lakini ilibidi azikwe. Kitu kikizikwa, kukizika ukakisiriba kinakuwa hakipo. Kwa hiyo ilibidi azikwe ili tupate msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi. Lakini angebakiaga Yesu amekufa tu, tungesamehewa. Lakini huenda unapokufa ingeishia hapo hapo. Sasa ilibidi tupate na uzima wa milele, kwa hiyo ikabidi afufuke kuhakikisha anatupa na uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Kama Yesu yani angekuwa hajafufuka, aka kaimani ketu kangekuwa kachovu. Aka kaimani kangekuwa kachovu. Baba, nimeenda kwenye misikiti miwili Israel. Msikiti mmoja mkubwa unaitwa Rock of the Dome. Huo ndio umejengwa kwenye hekalu la Suleiman. Pale pale wamekuja pale juu wamejenga. Niwaambieni mambo maukuu ya huyu Yesu. Sasa wamejenga huu, nimeuangalia mwenyewe maana nimepiga nao picha, nazo picha nimepiga kwenye ule msikiti. Msikiti mzuri. Juu wameweka dhahabu, na kwambia gold iliyojazwa kwenye ile dude la juu. Dhahabu nyingi zimeingia tani kwa tani. Nilipowauliza wenyeji wakaniambia huu msikiti umejengwa hivi vizuri, ila hatuabudie, hatuswalie hapa. Nikasema kwa nini hamswalie hapa? Akasema ni hapa ni patakatifu mno. Yaani na wao wanasema hapa ni patakatifu, patakatifu mno. Wakasema hii ndio sehemu yetu ya tatu kwa utakatifu kwenye dini yetu. Aha, jamani, hapa nazungumzia imani ya Kiislamu. Wakasema ni sehemu ya tatu. Wakasema yani ukiondoa Maka, nyingine ni Maka, ni Medina, sio Maka. Kule wanapoenda kuhiji ni wapi? Ndio Maka huko. Wakataja sehemu ya kwanza, ya pili na sehemu ya tatu, wakasema ni hapa. Kwa hiyo wamepajenga mzuri mno, ila hawawezi kuabudia. Wamejenga mwingine kwa pembeni mbali unaitwa Al-Aqsa. Huko sasa ndio wanaingia kuswalia. Ule mzuri wameujenga pale kwenye hekalu la Suleiman, wametumia msingi, wamejenga msingi, hapo hawautumii. Msafi una dhahabu safi. Mimi nikasema basi nimeshaniambia kitu. Nikasema Mungu ameona hapa mahali alipachaguaga yeye kwamba hapa ndo nimepachagua. Ndio maana Israeli hamna hekalu, ni hili moja tu, mengine ni masinagogi ya kujifunzia sheria kama madrasa tu. Ila liko moja. Mungu akaona kama wataendelea kuswalia hapa, maana Israeli ilishindwa, maana mimi Mungu nilishindwa. Sasa kweli kwenye madhabahu ambayo Mungu alipachagua kwenye Central Sanctuary, afu aabudiwe Mungu mwingine, haiwezekani. Haleluya. Na niwaambieni tu, Mungu yule mwingine wa kule anasema Mungu ni mmoja. Mungu mmoja ni sisi tunamsifu Mungu, yuko mmoja, baba yake Yesu. Ila yule anamtaja kule sio Mungu. Nilitumia miezi mingi kusoma Uislamu. Kwa hiyo kwenye miungu 360 iliyokuwa kwenye Al-Kaaba, ambao baba yake mtume anaitwa Abdullah. Maana mtumwa wa Allah alikuwa akiitumikia yote, ila huyu Mungu mmoja, ala Mungu wa Maka, huyu akaishinda ile mingine, ndio akabakia peke yake. Huyo mwenye sasa sio Yehova Bwana, sio huyu Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tusije tukasema tunaungana jamani, Mungu ni mmoja tu, tusitengane. Tuungane kijamii, tusherehekee mpaka vitu vyote kwenye mambo ya Mungu. Huyu Mungu huku sio mwenyewe, sio wa kule. Haleluya. Mimi nikatoka pale nasikia raha, nikasema hapa nimepata ufunuo. Hapa waabudiwi kwa sababu Mungu hajataka aabudiwe Mungu mwingine, mahali alipachagua mwenyewe. Haleluya. Haleluya. So kuna swala la kufa, kuzikwa na kufufuka, tukapata ukombozi, kisha msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi na uzima wa milele. Hizo habari hizo ndo zinaitwa Injili. Jamani, tunaelewana eh? Zinaitwa hiyo equation yangu yote na matokeo yake, hiyo ndio inaitwa Injili.
Bwana Yesu apewe sifa. Sio lazima kwamba watu wasiseme mambo mengine. Tupo katika dunia tunahitaji kujifunza mambo mengi, si ndio? Lakini tujue tukiandaa semina ya ndoa, mafundisho yakawa mazito sana. Hayo mafundisho yote niliyowaambia sio injili, sio injili. Mafundisho mazuri ya kuhusu maadili ya mavazi na jinsi ya mienendo na kila kitu. Jana niliwaambia kuna wengine wanafanya vitu wanahangaika na nywele zimesukwa, zimefanyaje? Wameamua wenyewe tu, lakini hazina kazi na Yesu hata hajui. Hajui ameyatoa wapi? Hajui ameyatoa wapi? Hajui yani Yesu hajui ameyatoa wapi. Tuelewane? Yote hata kama mnatetemeka, mnalia na vilio, Bwana turehemu, yote sio injili. Ila hizi habari hizi za kufa, amezikwa, amefufuka, msamaha wa dhambi, hii ndio injili. Natamani sana kama wanaohubiri kwenye majukwaa wangeweza, wangepeleka injili. Amen. Wangepeleka hizo ndio habari zinazoweza zikamfanya mtu akiweza kuyaamini hayo, muda anaamini hiki nilichokizungumza, anafanywa kuwa mtoto wa Mungu, anafanywa kuwa mtoto wa Mungu hapo hapo. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Ni kwa kuamini tu, ila unaiamini Injili. Injili yenyewe sio mahubiri ya staili zote, sio kila hii habari inayomhusu Yesu na haya niliyozungumza. Mtu akiamini anakuwa mtoto wa Mungu. Tuna watu wazuri, niwaambia jana, mababa wa imani akina Enoko walitembea na Mungu. Zungumza stori zote za Enoko zote, azimletee mtu hata mmoja wokovu hivi. Yaani swala lote linakuja kwenye senta Yesu. Mtu akiweza kuamini hiyo kazi ya Yesu, mtoto wa Mungu. Nimesoma sana kitabu kinaitwa The Book of Enoch. Huyo Enoko mnayemsoma kwenye Biblia wamemtaja tu mwanzo pale 5:24 20, wamemgusa kidogo. Kitabu chake kina sura 165. Nilisoma zote kwa siku tatu. Kuna mambo makubwa ya kutisha. Yaani Enoko alikuwa anajichanganya muda wote na malaika. Stori zake zote mule. Malaika Urieli akaniambia hivi. Mambo yote ni makubwa kubwa. Habari za Enoko zote sio injili, hazimuokoagi mtu. Jamani, tunaelewana eh? Mweke yeye na wengine wote aziokoagi watu. Ila hizi za Yesu zinaokoa. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaenda mahali pazuri sana. Hapa nimeandika hivi. Kumbuka, mtu akiamini injili anakuwa mtoto wa Mungu, si ndio eh? Sasa mtu akiweza kujua kwa kuamini kuwa kule kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo ndio njia ya kufanya mtoto wa Mungu, nikasema hapo hapo anafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Nimeandika kwangu kwa Kiingereza, no maneuvering, no additions. Kama tutakuwa tuna taratibu nyingine tukufundishe masomo ya kukulia wokovu, ila yeye alifanywa mtoto wa Mungu alipoiamini injili tu. Jamani, tunaelewana eh? Mtu akiamini kwa moyo wake, akiamini injili tu, kama ndio hapo itatokea parapanda ya mwisho mbinguni, anaingia kama staff. Mnajua staff jamani? Hey, tulienda mahali ambao hatuna vitambulisho, walinzi wanatutesa. Alikuja mwenye kitambulisho pale ni staff. Yaani anaingia staff, yani mastaff wanaingia kwa wenzao, tunajitahidi kujieleza kwamba tu sisi tumeona tangazo mtandaoni, tunajieleza. Akija mtu ambaye jamani, samahani mnipishe, akimuonyesha hivi mlinzi tu hivi kitambulisho, huyo staff. Jamani, mnaona jinsi mastaff eh? Kila mtu akiamini injili anakuwa staff wa mbinguni. Yaani akuita jamani, ukiamini injili, sio kama tunaelewana sijui. Kuna watu bado hawaamini hilo. Wanaamini wanabidi kuna namna wakomae wenyewe, wapambane sana, sawa? Pambaneni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa watu huwa hawaanzi kuwa kwanza na maadili mema, wao kwanza na tabia njema ili wawe watoto wa Mungu. Badala yake watu wanafanywa kuwa watoto wa Mungu, kisha wanaanza kufundishwa kuwa kama Mungu. Jamani, sio kama mnanielewa. Maana mnaweza akaja mtu akasalimia, bwana sio mimi napenda kuokoka, jamani nijiunge na nyinyi. Mkamkuta kesho yake amekaa kwenye kakabu, mkamshambulia na akaamua kuacha kabisa. Mnataka awe ameshashughulikiwa kule, Yesu atafanya kazi gani? Watu hawaanzi kuwa na tabia nzuri ili wawe watoto wa Mungu. Watu wanakuwa watoto wa Mungu, alafu wanaanza kuwa trained kuwa kama Mungu. Waefeso 5:1 anasema, as a dear children imitate God. Kama watoto mpendwao, Anasema mfuateni Mungu kama watoto. Kwenye kumfuata mtumie neno imitate. Mnaanza kuwa zaidi na zaidi, mnamfanania Yesu, mnaanza kuwa kama yeye kwenye mambo mengi. Tunaelewana eh? Haleluya. Sasa hivi kuna mtu huenda kwa sababu bado hajabadilishwa, ikitokea hata umemkanyaga kidogo, akuachiwa ugomvi lazima uwe mkubwa mno. Hata ulipita bila kumuona, bahati mbaya kama ugomvi mkubwa mno. Huyu mtu ambaye umemkanyaga bahati mbaya ameshakukunja juu hivi. Akikaa akajifunza tabia za Yesu wake, unaweza kumkanyaga naye kwa hiyo kuomba msamaha yeye. Tunaelewana jamani eh? Tunaelewana eh? Sasa zitangulii tabia njema ili uwe mtoto wa Mungu. Unaanza kuwa mtoto wa Mungu, alafu huyu mtoto wa Mungu anaanza kujifunza. Jamani tunaelewana hapo eh? Na maanisha msihangaike na mtu ambaye kumbe bado katoto tu. Katoto. Katoto kanaweza kakafanya mambo mengi hayako sawa na bado mkakapongeza, oh, asante. Nitoa mfano mahali unaweza kuwa na katoto kako kama miaka miwili, unapenda kawe kana ushirikiano, anambia kanaleta maji ya kunywa, anakukuta maji ya kunywa na dibua na mavidole ameweka kwenye glasi humo, akikuletea unapokea, unamtia moyo kuyani. Ila mtu mzima akuletea maji ya kunywa mavidole hivi unafanyaje? Ila mtoto utampongeza yeye, mtoto mzuri, unakunywa mbele yake na mavidole machafu ameweka hivyo hivyo. Jamani tunaelewana eh? Kwa hiyo kuna watu wengine ndio wanaibukia hivi bado kama watoto waliozaliwa sasa. Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Anaanza kukua, anaanza kukua. Mama mtoto yote. Wakorintho wa kwanza 13:11 anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilifanya mambo yote kitoto, tito toto. Anasema lakini sasa nimekuwa mtu mzima na yabatili mambo ya kitoto. Tunaelewana eh? Haleluya. Haleluya. Tumeshajua kigezo cha mtu kuwa mtoto wa Mungu eh? Tumekijua eh? Ni kufanyaje? Kuiamini Injili. Na niwaambie hivi, sisi kwa miaka mingi sana tumekuwa tukiamini kwa sababu kuna mafundisho, kuna ukweli, ujuzi wa kweli tulikosa. Tulikuwa tunaamini waliokoka ni wale wasio ambao sio wazinzi na ambao sio walevi ni wameokoka. Kwa tafsiri hiyo ni kana kwamba tunajaribu kusema kama kuna mtu kule nje ajagi kanisani aamini mambo ya Yesu kama ayafanyayo, ni kana kwamba naye tayari ameokoka hivi au hahitaji Injili. Injili anahitaji mtu yeyote. Jamani, mnanielewa? Ukiona umeletewa mradi matajiri, wamekusanya matajiri wote wa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Ukiangalia nyuma kuna Bakhresa pale, pale kuna Mo Dewji. Tajiri gani mwingine kumbe anajulikana sana? Anayemiliki labda malori mengi sana. Nani mwingine mtaje jina tu, sio dhambi hapa, hata hawezi kutushtaki.
Tugimbe, Tugimbe.
Haya. Tugimbe.
Ndio anayejulikana.
Aha. Unaona wote wamejipanga, wameambiwa hubiri Injili. Ukiona mbele yao ujumbe unaohubiri unakosa vitu vya kuwaambia, maana kile kinachohubiriwa sio Injili. Unajua watu wengi wahubiri wanapenda kuwatamanisha watu. Mbea huenda leo unalala njaa lakini utakuja kunywa chai ya maziwa muda sio mrefu. Hiyo sasa sio Injili. Kumhubiria huyo mwenye Tugimbe sijui, kumhubiria mwenye sheri gani na nini, unamhubiria mambo ya kunywa chai ya maziwa. Sio Injili. Ujumbe wa Injili wamejipanga wakina Elon Musk, matajiri wakubwa wote wamejipanga. Ujumbe wa Injili ni vile vile kwamba ninyi hapa mkimpata Yesu mnafutiwa dhambi zenu, mnapewa na uzima wa milele. Hicho kinamhusu hata bilionea mkubwa duniani. Ila zile swaga kwamba ingawa unapata shida sasa hivi huwezi kununua nguo, lakini nakwambia Yesu atakusema yananoga, tunatiana moyo. Sio Injili. Haleluya. Ujumbe wa Injili watu wote wote, hamna unaweza ukamuondoa hata mmoja. Hiyo ni Injili. Mimi nasikia na naipenda Injili jamani. Mnamjua mtu anaitwa Kornelio? Jamani, mnamfahamu Kornelio? Mnamfahamu Kornelio? Sasa Kornelio mngemhubiri kitu gani wenzangu? Wale ambao hawajajua ujumbe wa Injili, Kornelio baba tunamhubiri nini? Kornelio ni mpagani, liwali wa dola ya Rumi, sio Myahudi. Na nielewa jamani eh? Na Mungu huyu wa kweli aliabudiwa na Wayahudi. Mungu kwanza aliwaagiza kwenye Kutoka, mtu ambaye hajatahiriwa asiingie kwenye kusanyiko la watu wangu. Jamani, mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Sasa Kornelio amepewa zake uliwali, Anafanya kazi kwenye majimbo ya dola ya Rumi huko kwa Wayahudi, ila yeye kwenye mambo ya kutoa ametufunika wote hapa. Maana akilipwa mshahara anagawa zake mapato yote, anaanza kugawa za kugaia yatima. Anapanga mabunda mabunda ya watoto yatima, ya wajane. Hizi nikutana na mtu njiani tu anahangaika hangaika. Anagawa sadaka, anatoa sadaka mpaka jamani, mnanielewa? Kuna wengine hapa akitangaza maombi ya mkujagi, si ndio bwana? Mnasema tuko busy na kazi. Sasa Kornelio mwenzako ni liwali. Chini yake anasimamia maafande wengi sana. Anasali. Unajua mpaka masaa ya kazi mchana anasali tena, anafuata na ratiba za Kiyahudi. Iwe saa 9 ana muda wake wa kusali. Huyo sio muamini, amwamini Yesu, aamini mambo ya Mungu kwa mnavyodhani ninyi. Anasali, anasali mpaka anaongea na malaika hata ashangai. Yaani malaika anazunguka chumbani shwa, Kornelio, sasa zile sadaka ulizotoa zile, wala aanze kutetemeka, jamani, malaika. Maana wengi hapa Mungu anawaficha msione malaika. Mkaona kuna wengine, yaani malaika mpaka muondoke, kuna labda watu wanawapendwa wamezirai. Unajua, kwa hiyo sasa inabidi wakiwepo wanajichanganya na sisi, wanatuhudumia, ila macho yamefungwa hivi. Kwa sababu kuna kanisa moja liko Dar es Salaam, Kigogo Mburahati. Shemasi amekaa kwenye mlango, sifa inaendelea. Yeye anasikia furaha ya Bwana tu. Ghafla akaona kiumbe kutoka mbinguni, maana mabawa yalikuwa makubwa mpaka kaisha atamgonga. Watu wanaona anafanya hivi, wasema huyu vipi? Kumbe mabawa yani ana sasa peke yake ndo anaona, huko wengine wanacharuka na sifa hapo. Unajua? Kwa hiyo mengine inabidi kufichwa fichwa. Huyu Kornelio mpagani, malaika anamjia chumbani yake anaomba, anamwambia malaika, hivi unajua pamoja na utajiri anachukia dhambi, anatoa sana, alikuwa hajaokoka, alikuwa hana uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe injili wala haina uhusiano na hayo mambo yote na matendo tendo ya kidini aliyatenda kwa viwango vya juu. Bado Petro ambaye nenda kule, kuna mtu kule inabidi apewe uzima. Yaani ilibidi mpaka akamwambia habari za injili, aiamini hiyo injili. Yale masadaka mbinguni hajahifadhi, akasema sawa tumeyapokea huko, lakini yeye mwenyewe siku akifa uzima wa milele hana. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo hakuna jambo lolote unaweza kulifanya kwa bidii, hakuna lolote la kufanya upate uzima. Mpaka ugeukie ajenda kuu, umwendee ambaye ni kiini, uiamini injili hiyo peke yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hatuna shortcuts za kuwa watoto wa Mungu. Hatuna, mpaka kuiamini injili. Hatuna substitute. Unajua substitute? Substitute ni kitu mbadala. Yaani unaweza ukaenda kununua Colgate ukikosa unaamua kununua White Date. Ina mbadala badala wake. Ukikosa unanunua dawa ya aloe vera. Ukikosa sasa ili kuwa watoto wa Mungu haina substitute, haina mbadala mpaka mtaiamini injili tu. Na hapo ndo tunapata moyo wa kuwa na umisheni. Jamani, tunaelewana eh? Kuwa na mwaka 2017 nilipokuja kwa ajili ya CS nakumbuka ni CS tu niongea na Daniel Musa, sio atahamia wapi. Lakini CS ilipoisha kabla sijaondoka wakajaga wa missionary. Kwa hiyo akaniambia baki watafsirie. Kwa hiyo nakumbuka niliwatafsiria wazungu wachache hapo. Mmoja nakumbuka alisema kanisa lisilofanya umisheni limepoteza hata sababu ya kuwepo. Moyo wa Mungu umejaa umisheni. Yaani kuwaambia watu wengine wote jamani, njooni kwenye familia ya Mungu. Maana wenzenu hakuna njia mbalimbali za uzima milele. Njia ni moja tu. Mkiwa huko kwenye kazi, mnaangalia na kwenye TV, duniani hapa kuna madini mengi. Mimi nimesoma dini 270. Zote hizo kama ziwaelekeza watu kwa Yesu, hawana uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza kuelewa jinsi Mungu anavyotamani watu wote waokolewe na kuifahamu kweli, kwa sababu hakuna namna nyingine kwamba kuna labda kuna unaweza kusema hivi hivi, kweli Mungu hawachome moto, kweli Mungu hawachome moto hata watoto tu wako Uarabuni labda wamehubiriwa hawajui mambo ya Ukristo ndio. Issue ni kwamba mtu asipoamini tu Yesu, hata kama Mungu amchukii vile, ila sasa hana uzima wa milele. Uzima wa milele ni zawadi ya mara moja pa, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kila aliyezaliwa hapa duniani atake au amefanya dhambi hajafanya ni mwenye dhambi. Kwa mtu mmoja tu, Warumi 5, mtu mmoja dhambi imeingia kwa wote. Siku unazaliwa wewe ni mwenye dhambi. Sasa kwa dhambi, mshahara wa dhambi alishaifanya Adamu, mshahara wa dhambi ni mauti. Ukizaliwa wewe mshahara wako tayari ni mauti. Kabla hujaanza, Mungu sana anasema nimempenda Esau, Yakobo nimemchukia. Kabla watoto hawajasema baba, mama, Mungu anasema nimempenda. Wamefanya kosa gani? Kwa sababu watu unazaliwa tu hivi, umezaliwa na mwanadamu, tayari wewe ni mwenye dhambi. Na mshahara wa dhambi ni lazima mauti. Ila sasa zawadi hiyo karama, ndio Biblia inaandika maneno maneno watu mpaka waelewe. Karama ya Mungu ni Kwenye neno karama kutamka neno zawadi. Zawadi ya Mungu ni uzima. Huo uzima wenyewe, hiyo zawadi unapewa tu katika Kristo Yesu. Jamani, tu hivi mnanielewa lakini? Kwa hiyo kama kuna mimi niwahi kukaa na Wahindu. So nilikaa, babangu mkubwa alikuwa anakaa na Wahindu, sikuwa naenda mara nyingi. Wameshika wanapenda uchaji, hawapendi makorofi. Wanaheshimu mpaka ng'ombe, wakisikia nyama ya ng'ombe, yani maana ng'ombe katika miungu milioni 2 walionayo, na ng'ombe naye ni Mungu. Wakikaribia kwenye banda la ng'ombe wanaanza kuwa katika uchaji, yani yeye Mungu naye mpaka ng'ombe. Sasa ingawa hataki mambo mabaya, hata akikanyaga mduru anajiuliza kwa nini nimemuua jamani? Haiwafanyi wapate uzima wa milele. Kwa sababu uzima wa milele umefungamanishwa na kumwamini Yesu tu. Jamani, mnanielewa? Yaani usidhani kwamba kama kuna mtu atajitahidi akiwa kwenye Uislamu, atajitahidi swala zote, atajitahidi yani amesikia kuna hata kudanganya hataki, yani anajitahidi sana. Hongera yake, amesaidia watu waishi vizuri. Lakini swala la uzima wa milele alimuhusu. Ndio maana tunapata sababu ni lazima tuwaambie waje huku, waje huku. Hatuhangaiki kujaza kanisa, ila wasipokuja kwa huyu ambaye ni kiini, wasipokuja wanaokosa uzima wa milele, wataishiki hapa. Na msidhani kwamba ndo mtu anaweza akaishi hata miaka 120 na kitu. Nimeangalia YouTube nimemwona yule bibi wa nchi gani wa miaka 339. Okay, nawasaidia uandikaje kwenye simu yako tu, utaona anaitoa na mjukuu na mpapasa na miaka 339. Sasa pamoja na hayo mambo yote, yani ili apate uzima wa milele. Maana hapo huyu kuna muda atafika hayupo. Yaani atatoweka, imeishia. Lakini sasa ili wewe uende kushiriki uzima wa Mungu, kigezo ni uwe tu umeconnect kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaanza kuona umuhimu wa injili sasa eh? Si ndio watu wa Mungu? Sasa mtu huyu ninayemzungumzia hapa akiisha kuamini tu anazaliwa upya. Anapozaliwa upya anazaliwa na asili nyingine mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Anazaliwa na asili. Hapo tunataka tusome Yohana 3:5. Kumbe unaweza kutudisplay pale kwenye screen. Yohana 3:5 mpaka 6. Uwezekano upo? Au linakuwa liko mbali sana? Haleluya. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 5:6. Kilichozaliwa na mwili, kwa mwili ni mwili, alafu kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niwaambie sasa, maana haya mambo usipoambiwa yanakuwa kama hayapo mpaka uambiwe kwamba yako hivi. Jamani, tuelewane? Somo letu linasema ujuzi wa nini? Unapojua ndio unapoona hapo. Yaani unapojua ndio kitu kinatokea. Tuelewane? Kwenye Mwanzo 3:19 hadi 22 Mungu anasema wameshajua hao. Kwa hiyo wameshakuwa kama sisi sasa. Yaani shida ilikuwa ni kwenye kujua. Tunaelewana hata Mungu eh? Si wameshaambiwa Mungu akasema sasa hawa wameshajua. Yaani kwa sababu tu wamejua basi wameshakuwa kama sisi. Mnanielewa? Inaanzia na kujua. Sasa niwaambieni, sisi tunazaliwa kwa asili ya kwanza. Hiyo asili tayari tunakuwa tayari ni asili ya dhambi. Kule upande mwingine wanafundishaga mambo ya dhambi ya asili. Ukweli ni kwamba hakuna dhambi ya asili, ila kuna asili ya dhambi. Hicho ndio utakipata kwenye maandiko. Tunaelewana eh? Mtanielewa. Kwa hiyo sio hatuiti natural sin, ila sinful nature. Yaani hakuna, sio dhambi ya asili, ila ni asili ya nini? Ndio maana unaweza kukuta vitoto vidogo hata wakizaliwa ukawafungia tu mpaka wanakuwa leta zawadi kwa huyu mmoja mnyime mwingine. Matendo yale ya mwili ya dhambi, yani Mungu unaona katoto kana hasira kanatamani kampiga na mwenzake. Wamejifunza hata usiseme umeona kwenye TV, hata wasingeona hiyo TV. Kwenye asili ya dhambi ni kuchukia. Mtu badala ya mnyime mwenzake hata afiche afanyaje? Na ni vitoto vidogo vya mwaka 1.5. Wamezaliwa wakiwa kwenye asili ya dhambi tayari. Jamani, tumeelewana? Tumeelewana? Hawahitaji hata kufundishwa dhambi. Sasa makosa haya kwa njia ya Adamu Tukazaliwa kwa asili ya kwanza. Alafu kwa njia ya Yesu tunazaliwa kwa asili ya pili ya Roho. Jamani, mmeelewa eh? Haya mambo natamani nyinyi waamini myajue, namna mnaofahamu Kristo wenu itakuwa ni ya tofauti sana. Na kunaga kitu kinaitwa mtu ameacha wokovu. Wengi wanaoacha kwa hiki kuokoka walijiunga na walokole. Mtu ambaye amefahamu kwa haya mambo ameyafahamu. Sasa anaachaje kwa mfano? Eti anaachaje? Kama mtu anaweza kwa akisema bosi anamwambia usipoacha na kufukuza kazi, akasema na sawa bosi naacha. Hapo anasema eti ameacha kweli. Hakuwahi kuokoka. Kwa sababu kuokoka sio kujiunga na dini za Assemblies of God. Kuokoka unazaliwa kwa asili mpya. Asili mpya haibadilishwi na chochote. Niwaulizeni swali. Mnamjua nyani? Nyani tukimvalisha suti anakuwa mwanadamu? Asili yake ni mnyama nyani. Abadilishwi na wazungu wanapenda mambo, unaona Wachina wanatuvesha tunguo hivi, wanatuvesha, wanajitahidi kuwafundisha waanze kuzoea kufanya pedalism, bipedalism. Wanawazoesha wasifanye sana hivi. Kwa hiyo wana vinyani vyao vingi vinajitahidi kutembea. Unafikiri wanakuwa wanadamu? Asili yao sio wanadamu. Okay, tukamchukua sasa mwanadamu. Tukatafuta mkia tukambandikia kamkia hapa na super glue hivi. Anakuwa ameshakuwa nyani. Unajua kwa nini? Ni swala la asili. Kwa hiyo sisi asili yetu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tumezaliwa kwa mwili, tuna asili ya Adamu. Alafu tuna wewe unasema nimeokoka na hapo hawaelewi. Unaposema nimeokoka maana mwenzenu nimezaliwa kwa awamu hii, nimezaliwa tena ila kwa njia ya roho. Ulizaliwa kwa njia ya mwili, ulibeba asili zote za Adamu ikiwemo dhambi, mpaka umechukua na asili za wazazi wako. Watu wengi hapa leo tunafanana na wazazi wetu. Tunaelewana eh? Yaani kuna mtu ukimwangalia, si ukimwona mama yake, ha. Yaani ni mpaka nikafikiri, yaani ukikosa rangi utachukua kimo. Ukikosa hiki, mwingine anafanya mpaka kidole gumba na baba. Ukikosa hicho, yaani ni mradi tu, yaani ni wazazi wetu tu, yaani ni wazazi wetu. Hayo yote ni asili. Sasa shida watu wajue kama tunazo asili zingine za huko. Kama ambavyo mtu unachukua DNA, yani tukienda kuchukua vinasaba vya baba na vya wewe, tunavikuta 100 kwa 100 vimelingana. 100 kwa 100 vimelingana. Umekopi group lako la damu. Kila mtu humu ndani group lake la damu la babake. Baba yako kachungulie kama kwenye blood group ni A, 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 B au O positive. Hilo la baba ndo la mtoto. Watoto wote wanachukua makundi ya damu ya baba zao. Tunaelewana eh? Sasa kama baba wao huko hawa tunachukua damu zao, sura, rangi zao, ngozi zao, kila kitu. Ukiokoka unachukua tena vitu vyote vya baba mwingine wa kiroho, Yesu Kristo. Haleluya! Jamani, tunaelewana? Ndio maana natamani niwaondoe kwenye kuiangalia haya mambo ya asili ya mwili huu hapa, ili au takaka nilimzoga. Mwanze kuangalia ule utu wa ndani ambao umechukua asili nyingi za baba aliyeuzaa. Nikodemo alikuwa msomi mzuri wa Kifarisayo, na yeye mwenyewe yupo kimwilimwili tu, alikuwa amekosa elimu ya pili. Yesu anamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi uzima. Inawezekanaje? Anaanza kwa hiyo mimi yani hivi nilivyo hivi, yani nirudi tena kwa mama yangu tena. Ndo anachowaza. Yesu akamwambia haviendi hivyo. Kinachozaliwa kwa mwili ni mwili, kinachozaliwa kwa roho ni roho. Yesu akanampa lecture ya kuokoka. Nyinyi mnaonisema mmeokoka wote, mnabidi muelewe kuokoka sio kujiunga na makanisa ya kilokole. Kuokoka unazaliwa upya. Jamani, tunaelewana eh? Sasa unazaliwa kwenye asili mpya, asili ambayo imekuja kusafisha ile asili ya kwanza iliyokuwa inalaumika. Umepata asili mpya yenye haki ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mwenyewe tangu nimejua haya, sijawahi kuwa na hatia mbele za Mungu tena. Tangu nimejua kumbe nilizaliwa kwa asili ya kwanza ndio nilifanya mimi shuleni mara ya mwisho nilipigana nikiwa form 1. Nikiwa form 1 mtu amekuja ananikorofisha korofisha. Sasa nikakumbuka nishangilia sana movie za Bruce Lee na Van Damme. Nikaruka kwenye bench, nikaruka mateke, ila nilipopiganaga nikiwa form 1 nimeingia ingia. Haijawahi kutokea, nikakutana na Yesu baadaye. Haijawahi kutokea tena. Sitegemei. Haitakuja kutokea. Hata nikakunja shati la mtu hivi wewe. Haiwezekani. Yaani haiwezekani tena.
Asili ile mpya sasa ndio imekuja imeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Achana na yale maswali kwamba ukinisumbua nitaweka wokovu pembeni nikushughulikie. Wokovu uwekwe pembeni maana umezaliwa kwenye hiyo asili nyingine. Ili uweke wokovu pembeni labda utuambie ufe kwanza kwa asili hapa, yaani ufe sasa usiwepo. Hapo ukapigana ukiwa umekufa. Hilo labda ndio litawezekana. Kwa sababu umepewa asili nyingine. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Ninazungumza na watu ambao wanagombana gombana mpaka na wafanyakazi wenzao. Mwenzetu wewe, jifunze tu kuhusu asili yako mpya. Tuelewane eh? Utagundua kumbe hakuna hicho kitu kabisa, hakuna kabisa hicho kitu. Wewe unachoweza ni kuwa ni mpatanishi. Na sio tuna wewe mlokole, una ugomvi na mfanyabiashara zako room chumba inasema mlokole unabidi wewe upatikani. Mtu anakusaka kwenye ugomvi hakupati. Hadi anafanya visa vya wazi, uwanja wako huu wakwake wanafagia wanahamishia huko kwako. Lakini hakupati bado kwenye kugombana, unakuja kama uelewi hivi. Sema naona kawanja leo kamechafuka zaidi haka. Unaongea kwa amani kabisa, kwa amani kabisa, kwa amani kabisa. Unajua ukifanya hivyo anakuja kurudia tena. Arudii. Yesu alikuwa tufa. Kuna watu wanasema hivi, ulokole sio ujinga. Wanamaanisha, yaani anamaanisha ukitaka lipa kisasi. Yesu mwenyewe mle anatufundisha, hakuwa anatufundisha tuwe wajinga. Alikuwa anatupa science ya juu mno ambayo mtesi anajiona ni mjinga. Unaonaje elimu ya Yesu? Mtu akikuchukulia joo yako, mpe sijui na nini. Mtu hivi siku ya kwanza pap pap, Mungu akubariki sana. Anakuja tena kukupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna kuzaliwa kwa mwili na kuzaliwa kwa roho. Huyu muamini sasa akishazaliwa kwa roho anapaswa kuanza kujifunza kweli ya Mungu ili aweze kutoa mazuri yaliyo ndani yake. Tunda la Roho aliji baadaye, lipo ndani yake. Atakapoendelea kujifunza kumfahamu sana Yesu Kristo, ataifahamu na nafasi yake, ataufahamu na utambulisho wake. Lakini tunda la Roho ni kiasi. Mungu awabariki sana. Wahudumia walokole wa TAG raha sana. Sasa nyingine kila andiko unalosema unamalizia mwenyewe peke yako mpaka utakoma. Sasa hiyo mnaoliona sio matunda, hilo ni tunda hili linaitwa tunda la Roho. Kwenye hilo tunda la Roho ndio lina qualities, vipatipati hivi. Hivyo tisa. Mtu automatically, yani hilo tunda aliji baadaye, unapozaliwa tunda la Roho linakuwepo. Kwa hiyo unapoendelea kujifunza kumfahamu mwana wa Mungu, unaendelea kufahamu nafasi yako, unaona tunda la Roho linajidhihirisha sana. Ndio pale unamkuta mtu alikuwa okay, kama mpo wa Kuria mnisamee, ila mimi niliwahi kuwaona walikuwa kweli wengine kweli ukorofi wanao. Tuelewane? Yaani unaweza kupigwa upanga asubuhi tu kweupe, si ndio? Huwezi kuleta tu mchezo mchezo. Yaani hapo huyu mtu ambaye alikuwa mkorofi, ngumi mkononi, mnamuona amekuwa mpole, maana kwenye tunda la Roho upole si upo jamani? Upole upo. Kwa hiyo anaanza kudisplay meekness, anaanza kudisplay love, upendo, anaanza kudisplay kiasi, anaanza kiasi tunaita self control. Kuna wale ambao wanaunganishaga upendo kiasi, upole kiasi, sio upole kiasi, upole alafu kiasi. Hiyo kiasi ni self control. Tuelewane? Self control, uwezo wa kujizuia. Tunaona jamani, mnaonaje wapendwa? Wana uwezo wa kujizuia. Mahali pa kuropoka mkaki. Mahali pa kuweza kureact kwamba wewe mwalimu umemchapa mwanangu, utanitangua leo, sehemu kama hiyo ataenda kwa upole na hekima nyingi, wala haimaanishi amekuwa na self control. Ana uwezo wa kujizuia kila mahali, kila mahali. Ukimkuta mpendwa amekosa kiasi, msaidieni kuendelea kujifunza mambo ya asili yake mpya. Amen. Tuna kiasi kwenye mambo yote. Kwenye mambo yote. Kwenye mambo yote tunahakikisha tunakuwa na kiasi. Tulitembelewa na mpendwa, ilikuwa ni ibada zile za nyumba kwa nyumba, zoni, vitu gani. Sasa unajua wengine upendo, ibada ya zoni hamna agizo kama lazima uandalie chakula, si ndio? Alafu mtu ibada ya zoni umeandaa chakula, mtu njaa zake za alikuwa kwanza kusevu.
Anajijazia kwenye sahani mlima mpaka wapendwa wote hawapati tena nyama. Inabidi watu si wanaanza kushtua kuta dada fulani. Wanaangalia utaratibu mchele mwingine ufuatwe kwa haraka haraka. Mnafanya kama vile shuhuda zinaendelea endelea, kumbe mnapika tena ubwabwa mwingine. Lakini watu wanaojua hii asili yao wana kiasi kwenye mambo yote. Yote jamani, ni yote. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Haleluya. Haleluya. Sasa tunaingia kwenye moyo wa somo. Andika kilichotokea kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kilichotokea kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nini kilitokea? Unaweza maandiko haya yafuatayo, kabla ya maandiko nitaje point. Mmeshaandika hicho kitu hapo eh? Kilichotokea kwa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Jamani, haya mambo ninayozungumza haya kufufuka kwa Yesu sio ujumbe kwa ajili ya Pasaka. Inabidi mhubiri Januari hata mpaka Desemba. Yaani ndo ajenda kuu yenyewe. Tunaelewana eh? Point ya kwanza. Adamu wa kwanza, kwa nimeandika Kiingereza ali mess up. Ku mess up ni kufanyaje? Aliyavuruga, alilikoroga. Sio alituwekaje? Lakini the first Adam messed up. Adamu wa kwanza alivuruga vitu, alivurunda. Yaani Adamu wa kwanza alivurunda. Andika Wakorinto wa kwanza 15, 45 na 46. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 na 46. Okay. Kwenye hilo andiko nilikuwa nafikiri okay, kwenye hilo andiko anasema kwamba Adamu wa kwanza, unaweza kulipata? Muda anatuwatafutia andiko, ongeza Warumi 5:12. Warumi 5:12 imeandika eh? Kwenye Warumi 5:12 weka mkato, ongeza na mstari wa 14 na mstari wa 17 na mstari wa 19. Yaani Warumi sura ya 5 mstari wa 12, wa 14, wa 17 na 19. Warumi 5 mstari wa 12, 14, 17 na 19. Anasema hivi, Adamu wa kwanza. Oh, okay. Nilikuwa natamani hilo andiko ndo ningelipata. Oh, anasema hivi, ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza, yani Adamu, akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Unaifuata? Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Ndio maana hatuwezi kumkubalia mtu ambaye umeokoka lini, hata aseme mimi nimeokoka tangu kuzaliwa. Hiyo haipo. Tunaelewana eh? Watu wanaokoka wanapoiamini Injili. Tunaelewana jamani eh? Nishawahi kusikia watu wanasema kuokoka tu nishaokoka tangu tulipozaliwa. Yaani unaenda kuwashuhudia, mwambie upataje kuokoka, mimi nishaokoka tangu nilipozaliwa. Haitangulii wa roho. Maana ukizaliwa kwa roho ndio umeokoka. Sasa wewe umezaliwa kwa mwili alafu unakuja umeokoka. Tunaelewana jamani eh? Haya, hayo ya Warumi anazungumza kwamba mwanadamu mmoja tu Adamu alipofanya dhambi akawafanya wote wahesabiwe wenye dhambi. Mauti ikaingia kwa wote, uharibifu ukaingia kwa wote. Jamani tunaelewana? Hili dunia limejaa uharibifu mwingi, ile uliletwa na dhambi. Mungu alipoumba hakuweka hayo uharibifu. Mungu aliumba jioni, mwishoni kabisa kakaa hivi. Kaangalia Mwanzo 1:31 anasema Mungu akaona vyote alivyoumba, vyote kwa ni kila alichokiumba ni chema. Kiebrania wanasema tov. Tov ni kitu kimefikia kiwango cha juu cha kukosa kasoro yoyote. Tunaelewana eh? Sasa haya mavurugu mnayoona leo, unasikia Malawi wamepigwa na hivi, Marekani kimbunga tornado, huku kimbunga Freddy, huku Joyo, Uturuki na Syria, tetemeko limemeza watu, wamefanyaje? Hayo maharibifu yaliletwa na dhambi. Mimi ni mwalimu wa jiografia, Earth Sciences. Kule nitakuelezea sasa kuna hizi zinaitwa seismic wave, zikipiga hapa kwenye focus zitagonga hivi, seismic activity itatokea, kutatetemeka, hii ndio earth itavibrate. Hamna chochote. Mungu akuyaweka na hayo. Hayo nayafundisha watu wafaulu, waendelee, lakini sio kwamba ndo mambo yapo. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana eh? Hivi unajua hata simba alikuwa anakula majani. Dhambi ilipokuja simba akamwangalia swala ile. Sio mbona kama namtamani kumla. Akate. Kasomeni kitabu cha hayo yote kwenye kitabu cha Mwanzo tu sura ya kwanza. Wanyama wote walikuwa wanakula majani. Dhambi ilipokuja ikavuruga vuruga, kila kitu kikavurugika. Haya mambo yalinyoka limekung'ata. Wamefanya yani dhambi ikavuruga vuruga systems zote. Hayo aliyakosea Adamu hayo. Kwa hiyo ikabidi aje Adamu wa pili part 2 sasa, ambaye hawezi kumess up. Huyu akuvuruga, akaja kutengeneza mivurugiko yote, akaitibu. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Ingekuwa ni kwenye kipindi cha maswali majibu ningekujibu kwa nini Yesu alikufa, lakini matokeo ya kile alichokifanya Adamu hayajaondolewa kwamba sasa okay, simba endeleeni tena kula. Na kuna mengine yatafanyika kwenye Millennial Kingdom. Mnaofuatilia mambo ya siku za mwisho, kuna kipindi tunakiita Millennial Kingdom, kipindi cha utawala miaka 1000 ya Yesu. Kale kama maisha ya Edeni yatawekwa kwanza, tuyaenjoy na yale kidogo. Tunaelewana eh? Itakuwa ni pause la muda, sio ule uzima wa milele. Pause la muda la miaka 1000. Muda huo tutaona tena simba anakula majani. Yaani mtoto hapa anachezea kwenye shimo lenye nyoka mkali mwenye sumu kama fira, anamchezea yule nyoka, anachezea yule nyoka, hata akimwona mtoto hana hata mpango. Yaani mambo yatarudi vile vile. Kipindi hicho mtu akifa na miaka 100 ni mtoto. Tunaelewana eh? Alafu tutauingia ule uzima sasa kabisa kabisa. Ila hapo kwa kipindi yako, hapo kwa kipindi yako. Oh. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu eh? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kilichotokea, kwa sababu Adamu wa kwanza aliyavuruga, akabidi aje Adamu wa pili Yesu aje afix. Tumeelewana eh? Kosa la Adamu lilimuondolea uzima wa milele. Yesu akaja akafanya tena tuwe na uzima wa milele ambao tulipaswa kuwa nao. Adamu aliupoteza, Yesu akaturudishia uzima wa milele. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Jambo la pili, kwa kuwa Adamu wa kwanza kwa asili yenye dhambi, kwa kuwa Adamu wa kwanza alituzaa sisi kwa asili ya dhambi, kwa kumwamini Yesu unazaliwa tena kwa Roho, kwa asili takatifu yenye haki, asili mpya ya Roho. Andika Tito 3:5. Narudia Tito 3:5. Tito 3:5. Hapo ndo anazungumzia kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya, by the rebirth and renewal through the Holy Spirit. Mambo mawili unapozaliwa pale, kinachofanya wewe umezaliwa, kunatokea renewal and rebirth. Unafanywa upya, unazaliwa tena kwa njia ya Roho. Amen. Jamani, wale tuliozaliwa mara pili tuonyeshe mikono. Haleluya. Haleluya. Na hicho kitu tunapaswa ukisikia wewe mwenyewe kabisa, sio kwa mkumbo mkumbo. Watu wanasema ukizaliwa mara pili unajua. Haleluya. Haleluya. Ya tatu kilichotokea, Yesu alipolipa gharama ya makosa. Yesu alipolipa gharama ya makosa ya Adamu, walifaidika wote. Narudia tena, Yesu alipolipa gharama ya makosa ya Adamu, walifaidika wote wenye haki tangu enzi za mababa, enzi za Torati na sasa. Yaani jamani, Yesu huyu. Huyu Yesu huyu. Nilimsikia msomi mmoja anasema wazungu wametuletea dini za ajabu ajabu. Yaani sisi tuamini kwamba kuna mwanadamu mmoja amemchapa mijeledi, eti ndio sisi wote huko, yani ndio, yani kwa jinsi mmoja amempiga kule, yani ndio sisi hadi Tanzania huko eti wote tu tusi Mungu atusamee. Vitu vya ajabu sana wazungu wametuletea, na watu wanashangilia kwamba wazungu wametuletea vitu vya ajabu.
Jamani, Yesu Kristo, mimi namshukuru Mungu. Yaani nilipoenda namshukuru Mungu kwa sababu hata kule tu kwenda, sisemi sisi kwenye Ukristo sio kama kwenye Ukristo sio kama Uislamu. Unaona eh? Kwenye Uislamu, kwenye lifespan ya mtu, kwenye lifetime ya mtu, lazima kwenye maisha yake awe amewahi kwenda kuhiji angalau mara hii. Angalau mara hii. Yaani ili awe mtu kamili, aweze kupata na sio lazima uende mara nyingi, lakini lazima kwenye maisha yako uende angalau mara moja ukahiji. Umeelewana eh? Tumeelewana eh? Sisi wokovu wa Yesu hautuhitaji mpaka tusafiri kwenda Israeli. Ila Mungu akikupa tu neema na kaela kidogo, nauli inatosha, nenda, utafaidika sana. Na utaweza kuungana na safari ya baba. Baba amemwambia mwaka huu ataenda. Unganeni naye. Tunaelewana jamani eh? Mimi kwa kwenda nijisikia raha kwamba kumbe Golgotha ndo hapa. Aha, kumbe mambo yote ya imani ya Ukristo ndo yalianzia. Kumbe imani hii ya wokovu, yaani hapa kwenye kamlima hapa ndo mambo yalianzia hapa. Tunaelewana? Nilishaga amini hata nisingeenda. Lakini ile kwa hiyo huku Israeli, nilipoenda Israeli, nimeona kaburi la Daudi. Huko ni kama watu wanaabudu kabisa. Nimeenda sehemu nyingine, unakaa nje ya mji unautazama ukuta. Mteremko wote wa mlima umejaa makaburi mengi. Mengine nimeyapiga picha kwenye simu yangu. Kuna kaburi kubwa, si kubwa kuliko yote, la Nabii Nahumu, nakumbuka. Mkaburi mkubwa utaonyesha makaburi ya watu wote. Kaburi la Raheli lenyewe liko upande wa Palestina, maana wametenganishwa na ukuta kubwa. Kwa kutaka kuona kaburi la Raheli inabidi mvuke ukuta, mwende upande wa Waarabu kwa Waislamu wa Palestina ndio mtaliona, na maana alifia njiani tu. Wanasafiri na nini na nini akafia njiani. Sasa utaonyesha makaburi ya watu ambao imepita miaka 4000, lakini la Yesu ukiliona hayupo. Jamani, tunaelewana eh? Wengine wote na umaarufu wao, mpaka manabii ambao mnawasifu sana makaburi yao yapo, lakini kuna nabii mmoja mkuu anaitwa Yesu, utaonyeshwa yeye mwenyewe hayupo. Ukiwahoji sana, jamani, huyu Yesu kwa waambia unamtafutaje aliye hai katika hao waliokufa huku? Jamani, tunaelewana eh? Hivi hamuoni kakiburi kanakuja kuja kwa imani yetu ilivyo nzuri? Raha sana. Raha sana. Hii point yangu nimewambia hivi, Yesu alipokufa akazikwa, awanufaiki wale wanaoiamini leo, walinufaika wanadamu wote tangu enzi za mababa wote walioishi kwenye kipindi tunakiita antediluvian dispensation au tunakiita patriarchal age, wakati wa mababa unaotaja kina Yaredi, kina Enoko, kina Mahalaleli, Nuhu, Ibrahimu. Hicho kipindi chote ni dispensation ya kwanza. Ukiachana huo ndio unaingia kipindi cha pili cha sheria. Tunaelewana eh? Sheria ilikuja miaka 2600 baada ya Adamu. Kwa hiyo msidhani tangu enzi za Adamu mambo yalikuwa ni yale yale, usifanye hizo ni zingine huko. Wale walioishi kabla ya sheria wote. Kuna mtu nilimwambia akasema, unaona Mungu amepumzika siku ya saba. Nyinyi siku ya saba Jumamosi mnaenda kanisani, ni siku ya miao. Nikamwambia unasemaje wewe? Nikamwambia elimu yako tu ni ndogo, ngoja nikusaidie. Hiyo Mwanzo mnaoisoma kwenye Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili imekuja kuandikwa, hata Musa mwenyewe ameshakufa. Yeye ndo alitoa mchango mkubwa wa kusimulia. Tunaelewana eh? Mengine aliona kama maono akiwa kwenye Sinai. Aisee, nimekaa kwenye kapango ka Sinai ambako Musa alikuwepo. Na Mungu alinipa neema. Nilikuwa kwenye mlima Sinai pale juu, mimi ndo nilihubiri. Sasa Musa aliyaona mambo akawasimulia watu, jamani, mambo yalikuwa hivi na hivi, wakayaandika. Muda wanaandika kina Ezra, hao ndio wamekuja kuandika. Ni miaka 480 tangu hao watokage utumwani, watokage huku Misri wakaingia miaka 480 ndio kuja kuandika. Ingia Google, andika dates of authorship ya kitabu chochote, utaona viliandikwa, hata Musa mwenyewe hayupo. Na nielewa eh? Tunasemaga Kumbukumbu la Torati ameandika Musa eh? Hajaandika Musa. Hivi mtu anaweza kuandika na habari zake za kufa? Maana mwanzo ukisoma Kumbukumbu la Torati 34, kisha Musa akafa mwenye miaka 34, macho yake sasa anajielezea kifo chake mwenyewe. Au hilo darasa itakuwa gumu kwa sasa, tuliache. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walioishi wote kabla ya Musa, walioishi kuanzia wakati wa Musa mpaka wakati wa Yesu, na walioishi Yesu amezaliwa bado wapo hapo, wote ni wanufaika, wote walikuwa ni beneficiaries, wote ni wanufaika wa kifo cha nani? Mnajua siku Yesu anakata roho kilichotokea? Muda Yesu amekaa msalabani, alipokata roho shwa, hapo hapo tetemeko likapiga pa, Yesu alipokata roho alienda kudili na wenye haki wote. Niwaambieni tu, waliokufaka kabla Yesu walikuwa hawaendi mbinguni. Tunaelewana eh? Walikuwa wanaenda kuzimu. Ila huko kuzimu ndo kuligawanyika. Kulikuwa na sehemu inaitwa Sheol, sehemu inaitwa Chasi, sehemu inaitwa Gehena, sehemu inaitwa Tartarus. Yaani masehemu tofauti tofauti. Yesu anasimulia kisa kwenye Luka 16:29 hadi 30. Anasema kulikuwa na tajiri na yule maskini Lazaro. Walipokufa huyu maskini mcha Mungu, Yesu anasema uko kuzimu, sio mbinguni, uko kuzimu. Huyu tajiri akainua akamwona mwenzake, na kule kwenye hiyo Sheol ni mahali neutral, hakuna mateso, kwa sababu panaitwa kifua cha Ibrahimu. Kwa sababu mnakuwa tu mpo karibu. Haina maana unakuja kwenye kifua hapo unamkalia hivi, anamuona yule maskini ambaye bwana anaokota tu maubobo anadondoka ndo anakula, mwenzake amepumzika kifuani kwa Ibrahimu. Panaitwa Abraham's Bosom, ni Sheol. Yesu alipokata roho aliwabeba wenye haki wote waliokuwa kule, ndio wasoma wote, njooni mmekaa kimakosa huko wote. Mnajua wengi mnasoma kwenye maandiko. Ukisoma Mathayo 27:51 hadi 53 inasema na makaburi yakafunuka, watakatifu wakatoka. Mnadhani waliofufuka ni kina nani? Huyo neno ya ufufuo inaitwa anabioskomai Kiyunani, maana yake ni transmigration of souls. Wenye haki wote wote waliorundikwa kule, wote wakahamishwa, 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 wote wakaingia mji mtakatifu. Kwa hiyo hawakukaga mbinguni, walikuwa sehemu nzuri, haina mateso, ila ni kuzimuni kunaitwa Sheol. Hamna moto, hamna nini. Kufa kwa Yesu kukalipa gharama, aliwazoa. Ndio maana Biblia inasema wote makaburi yakafunguka, akafunguka, wenye haki wote wakachomolewa. Ndio alikuwa anawahamisha. Kwa hiyo hatujanufaika sisi, walinufaikaga wote. Walipohamishwa ndio wakahamishiwa sehemu inaitwa Gan Eden, the paradise of God. Wote wakahamia paradiso kwa Mungu sasa. Jamani, tunaelewana eh? Hivi mnamuona Yesu alichofanya? Mnamuona Yesu alichokifanya? Haleluya! Okay. Nyingine tena kilichotokea. Yesu alipofufuka akaketi juu sana. Kabla sijaongea hiyo, naomba nizungumzie kitu kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kule kufa kwake, nimwambia kufa ilihusisha kulipa deni. Deni si kukomboa. Baiskeli yako imeshikiliwa na mwenyekiti wa mtaa kwa sababu fulani fulani, umeambiwa hiyo sasa umeenda hapa ni ulipe 40,000 hapo. Unalipa zaidi ya kinachotakiwa. Naambia na 100,000 hii hapa. Umeelewa? Lazima uondoke. Deni lile la deni alilosababisha Adamu lilifanya madhara, umiliki wa shetani ungeweza kumshughulikia mtu yeyote. Nilikuta mjadala wa kitabu cha Samueli wa kwanza sura 28, yule mchawi wa Endori, mnamkumbuka yule bibi kizee? Yule bibi kizee alimrudisha Samueli. Nikakuta watu wasema, huyu sio Samueli. Huyu sio Samueli, huyu bibi mchawi amefanya ujanja ujanja tu. Kwa taarifa yenu, alikuwa ni Samueli kweli, akutolewa mbinguni kwa makosa yale ya Adamu, umiliki ulikuwa unaruhusu. Tunaelewana jamani eh? Lakini nafikiri sasa hivi inawezekana. Sasa hivi inawezekana. Hawapo huko tena, haliwezekani kwa sababu deni lililipwa. Amen. Amen. Ndio maana mpaka leo hakuna aina ya dawa ambayo inaweza kaibuni. Yaani hakuna dawa ambayo labda waganga wakikutana wengi, labda wa Mbeya nzima, wakafanya dawa kabuni, wakafanya kolabo, wakatoa dawa moja yani iliyoundwa kwa ustadi wa hali ya juu ya kulogea muamini mtoto wa Mungu afe. Hiyo dawa haipo. Yaani deni lilivyolipwa lilikuwa ndo limemalizana na kila kitu. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana? Kweli ni mpaka watu waje kwenye maarifa haya. Uzaliwe na Mungu uje kwenye maarifa haya. Huna haja ya kuanza kukuta siku utawezaje? Sisi huku kwetu kulikuwa na uchawi wa kuwekewa mayai milangoni, unalinafukiwa, ukilikanyaga likipasuka mwisho wa maisha yako. Kulikuwa na uchawi kule kijijini kwetu, uchawi wa kuwekewa nywele, yani umevaa na kiatu, unasikia kama mwiba umeingia. Ukivua wakiangalia wanaona nywele ndio imechoma. Yaani hapo ujue tayari unalo. Unahesabiwa masaa ya kuondoka. Sasa ukishaokoka una haja kuwa na mashaka mashaka kwamba hivi hawazoi visigino vyangu nilivyokanyaga kweli, unyayo hawakanyage, hawazoi, hawajanitegeshea kweli. Hatuna hata haja ya kutafuta hayo tena. Ukigundua wamezoa, naona kama nimezoa mahali sio penyewe. Kanyaga tu, kwa sababu ndio imekanyaga. Zoeni huu hapa. Enende na amani ya Bwana kama kweli ni ya kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pointi nyingine inasema Yesu alipofufuka akaketi juu sana.
Kuliko mamlaka zote, kuliko falme zote, kuliko usultani wote, kuliko.